Lingine, Shekhe wa mkoa, kazi hii ya kutangaza dini ni ngumu. Shekhe, hii kazi mashekhe na maustadhi wanadharauliwa sana. Walimu wa vyuo ukiwaona hali zao, na sio kana kwamba wanayewahudumia hawana, wanacho, ila wanajua wakitoa Mungu hawapi. Sasa shehe kishamaliza hapo, huyu ni Shehe Mpoto kuanzia leo, kamaliza, ukitoa unapewa, unapata. Shekhe, inauma. Nilikuwa naongea na Sabas Al-Kubra, kuna wachungaji sasa hivi wanauza mchanga, wanaenda mikoa ya Waislamu wanauza mchanga kijiko 1000, wanamaliza roli 2. Na makamu wa rais mpaka limemuuma ili kalisema acheni wizi. Tena wakipata wanakaa kwenye vyombo vya habari wanajisifia. Alafu huyo aliyemchukulia hela yake ni mgonjwa, ana maradhi yanamsumbua karibu miaka 10, anajua atapata faraja, kumbe amechukuliwa hela bila sababu. Ni mtihani, inauma. Sisi huwa tusemi, mpaka na wenyewe wanasema. Sasa kazi yetu ni kukumbushana, hakuna kitu bora kama kutoa. Shekhe ametufungulia hapa, na mimi shekhe nikuombe, nataka na mimi nilisimamie hili swala. Hii hadhara imegharimu mpaka sisi tumekuja tumsaidie kijana wetu na familia yake ili tupate thawabu hapa duniani na akhera, tuseme inshallah. Lakini kutoa sio lazima, kutoa sio lazima, hakuna anayelazimishwa. Lakini nikuombeni ninyi nyote mliohudhuria hapa, hasa dada zangu, shangazi zangu, shemeji zetu, nyinyi wallahi kina mama ndio mmetulea, mnajua uchungu. Na mtu wa kwanza kuipigania dini ya Kiislamu alikuwa ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeona leo mmeacha shughuli zenu, mmekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsherekea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Huu ndio mwezi wa kutaja Mtume, huu sio mwezi wa kumtaja Pacome wala chama. Huu ni mwezi wa kumtaja Mtume peke yake. We mwezi mfungo 6 unamtaja Pacome wa nini? Haya, we Pacome Zuzu ukifa kaburini atakusaidia nini we katika maisha ya kaburi? Hebu niambie wewe, we mchezaji. Haya, mchezaji ndio analipwa hela nyingi. Haya, we mtaje kila siku kukicha wote, we mtaje. Haya, unakufa we kaburini, anaenda na kusaidia nini? Shekhe, kuna watu kukiapambazuka asubuhi anamtaja mcheza mpira mpaka analala, hajamtaja Allah wala Mtume. Jamani, naogopa ukweli. Hana habari na Mtume, hana mpango na Allah. Sasa tupeana taarifa. Allah anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Hebu angalia huyo aliyopendwa na Allah, akatajwa kwenye Qur'ani, akatajwa kwenye hadithi, akatajwa kwenye kila kitu. Mungu akamsifu, ana tabia nzuri, ana tabia njema, hana dhambi, amemsamehe. Lakini Allah anamwambia wewe ni maiti. Hebu kila mtu aekti sasa hivi, nataka kumalizia hapa, nataka niwachangisheni.
Hebu kila mtu hapa aeti amekufa. Hebu eti saizi uko kaburini, fanya kama uko kaburini, umevishwa sanda, kila kitu umeacha, nyumba nzuri umeacha, gari nzuri umeacha. Hebu fikiria ni amali gani njema ambayo inaweza ikakusaidia ukiwa katika kaburi kukisubiri kiyama. Hebu wewe fanya mahesabu yako tu. Wiki iliyopita nilikwenda Bagamoyo kwenye mambo ya kale. Nimefika pale nimemkuta yule bwana anaelezea Uislamu ulivyoingia pale Bagamoyo. Anambia, Ustaz Mazinge, wewe kama nakufahamu. Nikamwambia mimi sina nifanana naye duniani, niko peke yangu, ni mimi mwenyewe. Yaani ukiniona mimi ni mimi peke yangu. Akasema hapa huwa ukitaka kuingia unalipia 10,000, lakini kwa kuwa wewe ni shehe, nilianza kukusikia mimi bado niko shule, mimi nitakulipia ili nikupe maelezo vizuri. Akanilipia, akanishika mkono. Cha kwanza kunipeleka ni kwenye kaburi. Kaburi la shekhe aliyopokea Uislamu Bagamoyo, karne ya 16. Miaka 800 kabla ya Bwana Mtume, miaka 800. Karne ya 16. Akanambia, shehe, umeliona kaburi? Nikamwambia nimeliona. Unamjua aliyolala hapa? Nikamwambia hapana. Akaambia aliyolala hapa ni shekhe. Sasa piga hesabu toka karne ya 16 amekufa mpaka karne ya 21. Karne ngapi zimepita? Nikamwambia zimepita karne 6. Maana yule shekhe yuko kaburini miaka 600. Sio mtume, shekhe Bagamoyo yuko kaburini miaka 600. Akanambia, unadhani ni kitu gani kinachomsaidia katika kaburi lake kusubiri kiyama? Nikamwambia ni amali njema alizozitenda duniani. Shekhe yuko kaburini miaka 600. Wewe na mimi sijui tutakaa muda gani na kiyama bado sijui. Kitachokusaidia kaburini kitu gani? Shekhe akasema toa sadaka, sadaka itayokuja kukusaidia, sadaka itakayokinga na adhabu ya kaburi. Mimi nikuombeni mashehe, nikuombeni vijana wangu, nikuombeni kina dada, tumsaidie kijana wetu. Hili alilofanya ni jambo kubwa. Angalia mashehe aliyetualika, wallahi. Mimi nilikuwa na safari, nimekataa kwenda. Nilikuwa kwenda Nairobi kwenye debate shekhe. Huyu anafahamu. Na debate Nairobi mimi nina wachungaji 240 na kwenda kuongea nao. Naongea nao mimi peke yangu. Tena nikawaambia nyie wadogo, mimi nataka 1000. Mimi nakuwezeni tunawaweza, haki ya Mungu. Shehe wa mkoa anakuambia mimi waje wachungaji wa nchi nzima, haki ya Mungu nawaweza. Haki ya Mungu mimi natisha. Kuna mtu aliwahi kuniuliza, nyinyi mnakuwa mnamsherekea mtume, mtume mwenyewe kwa nini alimuoa Aisha na miaka 9? Nikamwambia kwani wewe dada yako yule? Wewe anakuhusu Aisha wewe? Mpaka wewe kinakuuma anakuhusu. Wazee wake wamemuozesha mtume, wameona kakua, wewe unasema mtoto, acha ufala yule mkubwa. Shehe hiyo wewe una hiyo. Wewe mpaka utafute haya hadithi saa ngapi? Akija anavyokuja unalipuana naye tu huko huko. Huyu shehe wa mkoa huyu ana vitu mi sina, na mimi nina vitu yeye hana. Hawezi kuongea na wachungaji, atakimbia huyu. Haki ya Mungu. Allah ndio anavogawa. Huku kuna mashehe, huku kuna maustadhi, huku kuna watu kazi yao kuwapiga watu wasimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shehe, katika umri wangu nimeshaingiza watu zaidi ya 900,000 na nilikwenda sehemu moja inaitwa Kongo, niliingiza watu 940. Niliwapanga foleni, nilikuwa napanga foleni kama kwenye mwembe kule, nikawa nasilimisha 100 100.
Shahadu shahadu an an, alafu wote nawaambia nyinyi wote kina Abubakar, nachukua tena shahadu shahadu an an la la, nyinyi wote kina Muhammad. Mmoja akakataa akasema, bwana sikiliza, mimi mambo ya kupeana majina watu wengi sitaki, mimi nataka nichague jina langu. Nikasema chagua. Akasema kuanzia leo nataka niitwe Bismillah. Nikamwambia hapana. Kongo Kongo shehe, mwe mnatuombea na sisi dua, semeni amin. Inshallah shehe, kwa idhini yako naomba kuwachangisha Waislamu, na hiki tunachokifanya tutakikuta akhera baada ya kufa, tuseme inshallah. Al-Fatiha.